Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu tena anayetupatia nguvu mchana wa leo. Tena tunaendelea na darasa letu la unabii. Asubuhi tulikuwa tumeanza kusoma unabii wa Danieli sura ya 11. Sasa tulipita kwa kasi kwa mafungu tangu tuliangalia kuanzia fungu la kwanza mpaka la 40. Tuliangalia history jinsi ambavyo imefunuliwa. Tuliangalia mambo muhimu tu yaliyoelezwa katika Danieli kuanzia fungu la kwanza mpaka la 40 yanayohusiana na falme tatu, wa Medi na Waajemi, wa Yunani pamoja na Warumi ambao walianza kama Rumi ya kipagani na baadaye Rumi ya kidini. Jioni ya leo tunaendelea na Danieli 11. Nimemwambia tutakaa kwenye Danieli 11 nafikiri mpaka Jumamosi tutakapohitimisha. Na katika jioni ya leo tutaangalia sehemu ya fungu la Danieli 11 fungu la 40. Na somo la jioni ya leo nimelipatia kichwa kinachosema kuangushwa kwa mfalme wa wapi? Kuangushwa kwa mfalme wa wapi? Wa kusini. Tuliangalia asubuhi ya kwamba katika Danieli sura ya 11, baada ya Umedi na Uajemi kuanguka, Uyunani ulipoibuka uligawanyika katika pepo nne ama sehemu nne. Mbili, wale majemedali walishindwa na wenzao Ptolemy na Seleucus walichukua falme zao hizo mbili. Wakati Ptolemy yeye akianza kujulikana kama mfalme wa kusini, Seleucus alijulikana kama mfalme wa kaskazini. Na tukaona walitawala kwa kipindi fulani. Biblia inatueleza katika Danieli sura ile ya 11 kuanzia fungu lile la 4 mpaka 13, hapo tukionyeshwa mapambano kati ya falme hizi, falme wa kaskazini, falme wa kusini, zilizowakilishwa na majemedali hawa wawili ambao walikuwa wakipingana wa ufalme wa Uyunani. Baadaye tukaona kuanzia fungu la 14 la Danieli 11 unaibuka ufalme ambao katika Danieli sura ile ya 11:14 unaitwa ufalme mwenye kutimiza maono, kuthibitisha maono, lakini pia wanaitwa robbers of thy people. Hawa ufalme huu haukuwa ufalme mwingine kama tulivyojifunza zaidi ya ufalme wa Rumi ulio success ufalme wa Wayunani. Na tukaona Rumi ilivyoenda, tukaangalia mafungu kadha wa kadha mpaka fungu lile la 29 ndipo ambapo Rumi ya kipagani inakwisha ya Danieli sura ya 11. Na fungu la 30 ya Danieli 11 inaonyesha transition period, kipindi ambacho mamlaka ilikuwa inatoka kutoka kwa Rumi ya kipagani kwenda kwa Rumi ya kidini. Na tukaangalia in relation na katika mahusiano na kile tulichojifunza siku ya jana katika somo lile la mtu wa siri, katika somo la mtu wa siri. Na tukaona mamlaka ile iliyotokea ya Rumi ya kidini kuanzia fungu la 31 mpaka fungu la 39 ndiyo mamlaka ile ile ya pembe ndogo tuliyojifunza jana katika Danieli sura ya 7. Na tukaona sifa zake zote zilikuwa na sifa zile zile: kutesa watakatifu wa Mungu, kutukana jina la Mungu, kufanya ilivyopenda, kutawala kwa siku 1260. Vyote hivyo vilikuwa na sifa sawa. Sasa katika Danieli sura ile ya 11 fungu la 40, tuliona Biblia inatuambia na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Mfalme wa kusini atashindana naye. Sasa tukaangalia jana sina tulijifunza somo la ni jana ni juzi. Juzi tulijifunza uzao wa mwanamke vitani. Tulijifunza ya kwamba Biblia inaposema wakati wa mwisho inamaanisha kuanzia mwaka 1790 na ngapi?
1790 ngapi? Kama haukuwepo ndo tumeondoka hivyo. Kuanzia mwaka 1798 unabii unahesabu muda huo kuwa ni wakati wa nini? Kwa ni wakati wa mwisho mpaka Yesu atakaporudi tena. Sasa tunaona wakati wa mwisho kwamba mwishoni mwa mwaka 1798 mfalme wa kusini atashindana naye. Kumbuka trend ile ya mfalme wa kaskazini na kusini iliendelea baada ya Seleucus kuchukuliwa na Warumi wa kipagani. Rumi wa kipagani ndio ikawa mfalme wa kusini. Baada ya Rumi wa kipagani kushindwa kuendeleza dola, baadaye Rumi ya kidini ikakapcha ile dola na Rumi ya kidini ndio ikawa mfalme wa kaskazini. Kwa hiyo kutoka hapo kuanzia fungu la 31 la Danieli 11, ukiona Biblia inarifaa mfalme wa kaskazini, ujue si mwingine isipokuwa mamlaka ile ile ya pembe ndogo, mamlaka ile ile ya pembe ndogo katika Danieli 7 na Danieli 8, lakini mamlaka ile ile ambayo anaizungumzia Paulo katika Wathesalonike wa pili kwamba ni mtu wa kuasi, mtu wa dhambi ama mpinga Kristo. Sasa tumeona hapa hii transition kutoka kuwa mfalme wa kaskazini eneo la kijiografia na sasa kuwa taasisi ya kiroho ambayo kijiografia pia inapatikanika kaskazini. Na sasa tunaona mwisho wa siku hizi, mwisho wa siku za mwisho, mfalme wa kusini ataibuka na kushindana naye. Na tuliona kushindana naye huku asubuhi, neno hilo push at him katika tafsiri ya maneno ya Kiebrania maana yake ni kufanya vita ama kwenda kinyume naye. Hilo neno push, ukiangalia katika Biblia ya Kiebrania, tafsiri ya neno push, tafsiri yake ni kufanya vita ama kwenda kinyume na, kulingana na Strong Exhaustive Concordance. Sasa jioni ya leo tunamwangalia kwa undani huyu mfalme wa kusini. Tunajua tu ufalme ulioangusha 1798 ulioangusha Rumi ni Ufaransa. Lakini sasa tuangalie kwa undani kwa nini Ufaransa inaonekana kama taifa ambalo nguvu hii ya mfalme wa kusini inajionyesha. Kama haujanielewa utanielewa hivi karibuni. Twende. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Nikaenda kuangalia nini maana neno kusini katika Strong Exhaustive Concordance. Na unajua ukiwa na hii Strong Concordance inakusaidia kuelewa maana ya maneno ya kibiblia kutoka katika lugha yake ya asili. Neno hili kusini maana yake ni Negebu, eneo la kusini mwa Yuda, lakini mara nyingine linapotumika huwakilisha Misri. Kwa hiyo kama vile tulivyoona katika asubuhi, ufalme wa kusini uliwakilishwa na eneo la kiutawala la kijiografia la kusini ambalo alikuwa akitawala mfalme Ptolemy na ambalo halikuwa popote isipokuwa Misri, upande wa kusini mwa bara la Ulaya. Kwa hiyo mfalme huyu wa kusini tunaambiwa ana sifa zile zile kama ambazo zilipatikanika kwa wafalme wa kusini waliotangulia. Sasa Misri ina maana ya kiroho pia. Tutaona baadaye hapa katika Ufunuo 11. Misri tunajua katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya Kutoka sura ile ya 5 fungu la 2, Farao anatamka maneno ya kujigamba ya kuto kumtambua Mungu. Dini ya Misri ni dini ambayo haikutaka kumtambua Yehova kama Mungu. Ni dini ambayo ilikuwa inaabudu miungu mingine, miungu ya kipagani. Ilikataa kabisa habari za Mungu. Kwa hiyo unasema mtumishi unaniambia nini? Nataka nikwambie ufalme huu ambao unaibuka ukiwa na sifa hizo hizo za kiroho, sifa za ukana Mungu. Na ukitaka kuelewa vizuri ufalme huu wa kusini, basi twende pamoja katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 11, ambapo Biblia inaeleza kuinuka kwa mamlaka hii ambayo katika Daniel sura ya 11 fungu la 40 inakuwa rifadi, inaitwa mfalme wa kusini. Kwa hiyo twende Ufunuo 11 tuiangalie kwa ufupi mamlaka hii. Ufunuo 11 3 mpaka 6. Kumbuka Ufunuo 11 1 mpaka 2 tulijifunza siku ya Sabato. Leo tunaendelea 3 mpaka 6. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 2000 na siku 1260, hali wamevikwa nini?
Hali wamevikwa nini? Hao ndio ile mizeituni miwili na vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo watakapo. Nisikize vizuri. Unabii huu unaoanzia fungu la 3 na kuendelea katika Ufunuo 11, wenzetu katika eskatolojia yao, hasa walokole na baadhi ya Waprotestanti ambao wameacha eskatology ya asili ya Waprotestanti na wamechukua fundisho hili. Ninaposema eskatology, fundisho kuhusu siku za mwisho, wamechukua fundisho ile ya siku za mwisho kutoka katika ulimwengu wa kilokole. Hawa huamini kwamba mashahidi hawa wawili ni watu halisi ambao wanasema ni Eliya na Yohana, na wanasema kwamba Eliya na Musa, na wanasema kwamba hawa Eliya na Musa huko mbeleni niliwaambia wana unabii wao ambao wanasema miaka ya mwisho ya dunia itakuwa miaka 7. Huko mbeleni baada ya unyakuo wa sirisiri wanafundisha kwamba huyu Eliya na Musa watakuja duniani tena kabla Kristo hajaja mara ya pili kumwangamiza mpinga Kristo. Wataenda kuwahubiria Waisraeli na baadhi ya watu wengine ambao waliachwa katika unyakuo huo wa kisirisiri. Lakini Biblia haisapoti dhana hiyo kwamba hawa mashahidi wawili ni Eliya na Musa. Haisapoti dhana hiyo. Tutaona leo inatuambia mashahidi wawili ni kitu gani na nini kitawakuta baadaye kutoka katika mfalme wa kusini. Sasa hebu tuwaangalie hawa manabii, hawa mashahidi wa Mungu wawili. Tunaambiwa wangetoa ushahidi wao kwa siku 1200 na ngapi? 1200 na ngapi? Siwasikii. 1200 na ngapi? Siwasikii. Watatoa unabii wao kwa muda gani? 1260. Musa wala Eliya hawajawahi kutoa unabii wao kwa siku 1260. Na kipindi hiki ni kipindi cha unabii ambacho tumekiona mara nyingi katika kitabu cha Danieli kinachowakilisha miaka 1260 ya utawala wa kipapa duniani iliyoanzia mwaka gani? 538 mpaka mwaka gani? 1798. Mbarikiwe. Kwa hiyo tunaona hii time period, huu wakati ndio ambapo hawa mashahidi wa Mungu watatoa ushahidi wao hali wamevikwa magunia. Sasa hawa mashahidi wawili wa Mungu ni kina nani? Katika Ufunuo hiyo 11 Biblia inatueleza kuelezea sifa zao. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele vya Bwana wa nchi, na mtu akitaka kuudhuru moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Kwa hiyo tunaona Yohana anatumia lugha ambayo inaonekana pia kutumika katika Agano la Kale, hasa katika kitabu cha Zekaria. Anasema hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele vya Bwana wa nchi. Lugha hiyo anaitoa katika kitabu cha Zekaria sura ile ya 4 fungu la 2 mpaka la 6, ambapo Zekaria anaonyeshwa maono kama hayo hayo yanayohusu mashahidi wawili aliyoonyeshwa Yohana. Hebu tuangalie maono ya Zekaria. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama, kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake 7 juu yake. Tena iko mirija 7 ya kuleta mafuta kwa taa zake zilizoko juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume na wa lile bakuli, na mmoja upande ule wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika akasema nami, e Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika akasema nami nikajibu akaniambia, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia, hili ndilo neno la nani? La Bwana kwa Zerubabeli. Akasema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho ya Mungu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo hiyo lugha ambayo alionyeshwa Zekaria ya mizeituni miwili ambayo inatoa mafuta, mafuta yanakwenda mpaka katika kinara cha taa 7. Na niliwaambia kinara cha taa 7 kilipatikanika wapi?
Hekaluni katika chumba gani? Ay. Tushasahau mara hii. Maana siku kuna watu wanasema cha kwanza, nasikia wengine wanasema patakatifu, nasikia wengine wanasema patakatifu pa patakatifu. Sasa tuchukue jibu lipi? Ilipatikana wapi? Nyosha mkono afu useme. Patakatifu ambapo ilikuwa chumba cha ngapi? Cha kwanza. Ndio kulipatikana kinara cha taa saba. Kwa Zekaria anapoona mizeituni miwili ikinywesha mafuta kinara cha taa saba, anapouliza hiyo ni kitu gani, anaambiwa hilo ni neno la nani? La Bwana. Neno la Bwana liangaziao ulimwengu. Maana kile kinara kinapolisha mafuta kutoka mizeituni, taa huwaka. Na tunajua Biblia inasema neno la Bwana ni taa ya miguu. Kwa hiyo Yohana anaambiwa hiyo lugha uliyoiona, hiyo symbolism inamaanisha neno la Bwana. Kwa hiyo ni kitu kile kile ambacho Yohana anakoti, anatumia symbolism, lugha ile ile inayopatikana katika Zekaria. Kwa hiyo hii mizeituni miwili ambao ndio mashahidi wa Bwana, sio Musa na Elia literally, bali ni neno la Bwana katika ukamilifu wake. Katika kitabu cha Ufunuo wa Mambo Yajayo ukurasa wa 119, mwandishi huyu anasema Nabii Zekaria aliona namna ambavyo Biblia inavyoupa ulimwengu nuru yake pekee ya kweli. Aliona njozi ya mizeituni miwili ikitoa mafuta kwa njia ya mifereji ya dhahabu mpaka kinara cha taa cha dhahabu. Ni Biblia ambayo imetoa nuru kwa mataifa yote, kufafanusha maneno yako hutia nuru. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Na Ellen White naye anasema hivi kuhusu hiyo mizeituni miwili katika kitabu hiko cha Triumphs of God Love ambacho ni tafsiri ya Great Controversy, kimetafsiriwa kwa Kiswahili, kinaitwa Ushindi wa Upendo wa Mungu, kimetafsiriwa na M. Mwanalumbili. Katika ukurasa ule wa 168 anasema, kwa habari ya mashahidi wale wawili, nabii huyo anatangaza tena, anasema hao ndiyo ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele vya Bwana wa nchi. Neno lako, asema mtunga Zaburi, ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Ufunuo 11:4, Zaburi 119:105. Mashahidi wale wawili wanawakilisha agano lipi na lipi? Agano Jipya na la nini? Na la Kale. Maneno haya unaweza ukayapata katika sura ile ya 15 ya kitabu cha Great Controversy, ambapo Ellen White anaeleza juu ya mapinduzi ya Ufaransa. Kwa version yote ulionayo, sura ya 15. Ukurasa unaweza usiwe huu wa 168, lakini angalia katika sura ya 15 ya kitabu cha Tumaini Kuu, kama una cha Kiingereza Great Controversy, kama una ile toleo la pili la Pambano Kuu, sura ya 15 utakutana na habari hizi. Kwa hiyo tunaambiwa hii mizeituni miwili, hawa mashahidi wawili wa Mungu sio Musa na Elia. Hawa mashahidi wawili wa Mungu ni Agano Jipya na nini? Sasa tunaambiwa mashahidi hao wa Mungu walitoa ushahidi wao katika miaka 1260 hali wamevikwa magunia. Ufunuo 11:3 Biblia inatuambia, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili nao watautoa ushahidi siku 1260 hali wamevikwa vitu gani? Kwa inaonekana ni neno la Bwana lilikuwa likishuhudiwa, lakini likishuhudiwa katika hali ya taabu, katika hali ya maombolezo, katika hali isiyo ya uhuru. Je, ni kweli? Historia inatuambia ni kweli. Wakati wa miaka 1260 ya utawala wa kipapa, Biblia ilikuwa marufuku. Naweza kusomea nukuu kama tatu hivi za vitabu mbalimbali vinavyoelezea habari hizo. Nukuu ya kwanza ninaitoa katika maazimio ya Council of Tolosa ya Papa Gregory wa 9 mwaka 1229 katika kanuni ya kanisa ya namba 12, namba 14 na namba 2. Na baraza hilo lilikaa wakati wa vita takatifu dhidi ya Waaldensia. Waaldensia walikuwa ni moja wa wana matengenezo ambao waliamua kufuata Biblia na Biblia pekee, wakikataa mamlaka ya askofu wa Rumi.
Sasa maazimio hayo yanasema hivi: Baraza la Tulis, Council of Tulis, lilikutana karibu na wakati ule wa vita takatifu, yani Crusade, dhidi ya Waldensia na liliamuru hivi: tunapiga marufuku walei, yani waumini wa kawaida, kuwa na nakala za Agano la Kale na Jipya. Tunawakataza kwa ukali kabisa wasiwe na vitabu hivyo vilivyotajwa hapo juu katika lugha yao inayopendwa na wote. Mabwana, yani malodi na wa wilaya kwa makini watawatafuta wazushi katika nyumba zao, vibanda vyao vya kimaskini na misituni, na hata katika maficho yao chini ya ardhi yataharibiwa kabisa. Waldensia wao walikuwa wanatii Biblia na Biblia pekee. Wakati huo Biblia ilikuwa inapatikanika kwa lugha ya Kilatini tu, lakini Waldensia wanatuambia walikuwa wakitafsiri Biblia kwa lugha zao, wakitafsiri kitabu kimoja ama kitabu kingine, wakivisoma na kuvitunza. Tunapewa visa vingi vya Waldensia, jinsi ambavyo walivyokuwa wakishare neno la Mungu. Mtu anakuta anatafsiri kitabu cha Mathayo, alafu zile karatasi anaziweka katikati ya mikate. Kwa hiyo anapopita getini anaonekana anauza mikate, kwa sababu akionekana na Biblia ni kosa jinai. Lakini anapopita anaenda kushuhudia watu neno la nani? La Mungu. Ilikuwa ni marufuku, ilikatazwa kushuhudia neno la Mungu. Hata kumiliki Biblia ilikatazwa kwa wananchi wa kawaida. Katika kitabu cha Act of Inquisition, yani sheria za Inquisition, kilichoandikwa na Philip Van Limburg katika ukurasa sura ile ya 8 na mnukuu, anasema hivi: mdudu huyo mharibifu sana, yani Biblia iliitwa mdudu mharibifu sana, alikuwa amejitandaza kiasi kwamba watu wengine walikuwa wamewateua makasisi wao wenyewe, na hata baadhi ya wainjilisti ambao walipotosha na kuharibu kweli ya Injili na kujitengenezea Injili mpya kwa kusudi lao wenyewe. Wao wanajua kwamba kuhubiri na kuifafanua Biblia kumekatazwa kabisa kwa washiriki wa kanisa walei. Kwa hiyo maaskofu tu wa kanisa la Rumi ndio wakapewa mamlaka ya kufasiri na kufundisha Biblia. Wengine wote wakawaambia, nyinyi hamtaki kusoma, nyinyi kazi yenu ni kusomewa na kutafsiriwa. Katika nukuu nyingine ya history ya Bible kule Ufaransa, historia ya Bible katika nchi ya Ufaransa, kilichoandikwa mwaka 1904 ukurasa wa 14, tunakutana na nukuu hii. Baraza la Tarragona mwaka 1234 liliamuru kwamba hakuna mtu yoyote awezaye kuwa na Agano la Kale na Agano Jipya katika lugha ya Kifaransa, na endapo mtu yoyote anayo, basi ni lazima amkabidhi askofu eneo lake katika muda wa siku 8 baada ya kutangazwa kwa amri hii, ili yapate kuchomwa moto. Na kama yeye ni mchungaji au kasisi au mlei, asije akashukiwa hivyo, isipokuwa kama shuku yote imeondolewa kwake. Kwa ilikuwa ni kosa la jinai kumiliki nakala ya Biblia kwa lugha yako asili. Ilikuwa kosa la jinai kabisa. Ndio maana Biblia unabii unatuambia wa mashahidi hawa wa Mungu, yani Agano la Kale na Agano Jipya, wanaotoa ushuhuda juu ya Mungu, walitoa ushuhuda wakiwa wamevikwa nini? Magunia. Hali ilikuwa tabu. Shetani alitaka aharibu Biblia yote. Na sasa tunakutana na kile kitu nilichokuambia, nguvu ya mfalme wa kusini. Kwa sababu ili kuielewa vizuri ni lazima tuje katika Ufunuo sura ya 11, maana hapo ndipo inapoonekana inazaliwa. Kuanzia fungu la 7 na 8 Biblia inasema hata watakapomaliza ushuhuda wao. Biblia kule juu imetuambia watashuhudia kwa siku 1200 na ngapi? Na ngapi? Halo? Halo? Muulize jirani, bado upo au tumekuacha picha ya ndege? Eh? Anakuambiaje? Yupo eh? Hujamwacha picha ya ndege? Aya, twende Ufunuo 11:7. Tuone nguvu hii ya mfalme wa kusini ilivyokuwa inaibuka. Maana katika Daniel sura ya 7 hatujaambiwa ilivyoinuka. Katika Daniel sura ya 11, ila katika Ufunuo 11 tunaonyeshwa ilivyoinuka.
Hata watakapomaliza ushuhuda wao, hata watakapomaliza ushuhuda wao, hata watakapomaliza ushuhuda wao. Tumeona ushuhuda wao waliotoka kwa miaka 1200 na ngapi? Miaka 1260 iliisha mwaka gani? 1790 na ngapi? Kwa hiyo hata watakapomaliza ushuhuda wao, yani mwishoni mwa mwaka 1790 na ngapi, kitu gani kitatokea? Yule mnyama atokae katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho, uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na nini na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Kwa sifa za kiroho za mji ambao mamlaka hii ya mnyama atokaye kuzimu inatokea, mji huo kiroho una sifa za Sodoma na sifa za nini? Za Misri. Mtu mmoja nitajie sifa za Sodoma. Eh? Sifa za kiroho za Sodoma zilikuwa zipi? Watu wa Mungu. Rafiki hapo. Uasherati uliofanya nini? Uliokubuhu. Na Misri sifa yake ya kiroho ilikuwa ipi? Ukana Mungu, si ndio? Tuliona mwanzo katika Kutoka 5:2. Kwa tunaonyesha taifa ambalo litaibuka lakini litakuwa na sera kutoka kuzimu. Maana tulijifunza katika Danieli 7:17 wanyama humaanisha nini? Falme. Sasa huyu mnyama hatokei baharini wala hatokei nchi kavu. Tunaambia anatokea wapi? Kuzimu. Maana yake nini? Maana yake katika kitabu cha Ufunuo inapozungumzia habari za kuzimu, inazungumzia hali ya kigiza ya kiroho. Kwa hiyo tunaambia ni ufalme unaotokea kutokana na hali ya giza ya kiroho iliyokuwa imefunika nchi, lakini ikija na mafundisho hayo hayo kutokea kuzimu. Na sasa tunaambiwa mnyama huyu tumeshaona sifa zake mbili ya Sodoma na Misri. Wapendwa, utimizaji wa unabii huu, je, taifa gani lilitimiza unabii huu? Lilikuwa kwa jinsi, sifa zake za kiroho ilikuwa ni jinsi ya Sodoma na Misri. Wakati wa mapinduzi ya Ufaransa kuanzia mwaka 1789 mpaka 1799, Bwana Napoleon Bonaparte aliongoza mapinduzi ya Ufaransa, mapinduzi ambao yalileta badiliko kubwa katika mtizamo wa mambo ya imani. Yalileta shifti ambayo ilikuwa haipo, shifti iliyotoka kuzimu. Nisikilize vizuri. Napoleon Bonaparte alivyoinuka, alikuwa na lengo tu moja la kufuta kila kinachoitwa Mungu na kuabudiwa vyote. Na moja kati ya matokeo yake tunaambiwa katika kitabu cha Blackwood Magazine cha Novemba 1870, Ufaransa inasimama peke yake katika historia ya ulimwengu huu kama ndio taifa peke yake ambalo kwa amri ya bunge lake la taifa lilitamka kwamba Mungu alikuwa hayupo. Amri ambayo aliisema Farao, si ndio? Alisema Mungu ni nini? Ni nani hata ni waperusa wana wa Israeli. Sasa hii ilipitishwa katika bunge kabisa, jambo ambalo halijatokea katika taifa lolote, na ambalo watu wote waliokuwamo katika ule mji mkuu, wengi sana, pengine kwa wanaume na wanawake, walicheza dansi na kuimba kwa furaha wakilikubali tangazo lile. Kwa wakati wa mapinduzi ya Ufaransa walikuja na sera za kikana Mungu. Serikali ya Ufaransa ilipitisha sheria ya kwamba hatutambui rasmi Mungu. Walifuta hadi juma la siku 7. Yaani mzunguko wao ukawa sio wa siku 7, wakaestablish juma la siku 10. Kila kitu kilichokuwa kikiwavuta wanadamu kwa Mungu walikifuta na kuanzisha utaratibu mpya. Ni hakika roho hii ya taifa la Ufaransa iliyoibuka ilikuwa ni roho ya ukana Mungu, roho ya Misri. Lakini pia ukiuliza mtu yoyote ambaye ameenda Ufaransa ama amesikia habari za Ufaransa, hakuna nchi yenye iliyozama katika upotofu mkubwa wa uasherati kama nchi ya Ufaransa. Na mpaka kuna misemo inayoelezea jinsi ambavyo makahaba Wa Ufaransa walivyo na ujuzi juu ya mambo yao ya kikahaba, wakiwa wakana Mungu, lakini wakiwa wamelemewa na uasherati wa kiwango cha juu. Tunaambiwa katika kitabu cha Alison Burt Archard katika History of Rise of Europe, tunaambiwa ukafiri huu wa Ufaransa ulizidi kiasi manispaa ilitoa amri ya kufunga makanisa yote mara moja, makuhani wote kuwa chini ya uchunguzi, na makuhani wengi, wachungaji kwa maaskofu waliuawa kipindi hicho. Tunaambiwa ukafiri na upagani ulijitukuza. Taifa lilipata kufuta Sabato, na viongozi wa Paris walitangaza kuwa wamekusudia kuangusha ufalme wa mbinguni pamoja na wafalme wa dunia. Kwa hiyo wakati huu wa taifa hili linapoibuka la Ufaransa, Biblia inatuambia lilikuwa linaibuka, sio kwa maana ndo kuibuka kuingia katika ramani ya nchi, kuibuka kwa maana kuibuka na sera hii mpya ya kikana Mungu, kuinuka kwa sera za kikomunisti zilianza kushuhudiwa wakati huu wa mapinduzi ya Ufaransa. Kabla mapinduzi ya Ufaransa, sera za kikomunisti zilikuwa hazijaenea duniani. Na hapo ndipo sera zote, sijui fascism, communism, ism zote ambazo ajenda yake ni kumkana Mungu ziliibuka wakati huo wa mapinduzi ya Ufaransa. Chini wanafalsafa mbalimbali kina Marxism na wengine mbalimbali ambao walikuja na sera mbadala kinyume na serikali ya Mungu. Na wakati huu ndipo ambapo hata maazimio ya haki za binadamu yalianzia. Ngoja tu niwaambie ukweli, pamoja na kwamba haki za binadamu tunazishangilia, ajenda ya haki za binadamu ni kufuta sheria za Mungu. Hilo ujue, ajenda ya haki za binadamu iliyoanzishwa na vuguvugu hili la kikomunisti ilikuwa ni kufuta sheria za nani? Sasa kunakuwa hakuna sheria za Mungu, bali kunakuwa na haki za nini? Za binadamu. Ndiyo substitution iliyofanywa na mamlaka hii ya mfalme wa kusini kuharibu kila kitu kinachoitwa Mungu. Na ndio maana watu ambao wanafuata sheria za taasisi hizi za kikomunisti, haki za binadamu zinapewa kipaumbele kuliko sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inaposema usizini, ama ndoa ni mume mmoja na mke mmoja, wenyewe wanasema upendo hauchagui, mwanaume anaweza kuwa kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, ni haki za binadamu. Kwa hiyo msingi wa haki za binadamu hiyo uijue, msingi wake wa sera za uibukaji wa haki za binadamu uliohasisiwa na kina Marx, hawa wahasisi wa mavuguvugu haya ya kikomunisti, ilikuwa ni kuondoa sheria za Mungu ziwe replaced na haki za nani? Haki za nani? Za wanadamu. Na hivyo wakati huo ndipo ambapo hiki ambacho tumekisema muda mrefu kilitokea mwaka 1798. Berthier ama jemedali huyo wa Napoleon Bonaparte aliongoza majeshi na kwenda kufuta serikali ya Rumi, na ndipo tuliona hii inafananishwa na kupatwa kwa jeraha la mauti. Lakini Biblia inatuambia jeraha la mauti la mnyama yule lingefanya nini? Lingefanya nini? Lingepona. Katika kitabu cha Danieli sura ile ya 11:40 anatuambia mfalme wa kusini akishafanya vita naye, mfalme wa kusini atakapofanya vita mfalme wa kaskazini, mfalme wa kaskazini atainuka tena kwa nguvu kumwangamiza. Katika Ufunuo 13 inatuambia jeraha la mauti litapona na dunia itamstaajabia. Sikiliza, mwaka ule 1929 ilikuwa ni Februari tarehe 11 mida ya saa 5 asubuhi hivi, Mussolini ambao wakati huo alikuwa kiongozi wa Rumi, wa Italia, alisainiana mkataba na Kardinali Gaspari, mkataba ulioanza kutibu jeraha la Rumi ya kidini. Katika gazeti hili la San Francisco Chronicle linasema Mussolini and Gasparri sign historic Roman Pact. Nina nukuu, swala la Warumi jioni hii lilikuwa kitu kilichopita Kilichopita na Vatikani ilikuwa na amani na Wataliano katika kutia sahihi karatasi za kumbukumbu, wakitibu jeraha. Ushirikiano wa hali ya juu ulionyesha pande zote mbili. Baada ya mwaka 1798 kanisa Katoliki lilinyang'anywa hadi Vatican, likawa halina sehemu yoyote ile ya makao makuu. Hata Papa kwa vipindi hivyo vyote alizuiwa hata kutoka nje, alikuwa mfungwa ndani ya Vatican. Na sasa mambo kadha wa kadha yakaendelea yaliyotufikisha Februari 11, 1929, ambapo sasa Italia ikarudishia kanisa la Roma sehemu ambayo sasa hivi inaitwa mji wa Vatican kuwa makao yake makuu. Wako watu wanakosea hapa, wanasema Rumi ilipona jeraha la mauti Februari 11, 1929. Sio kweli. Rumi haijapona mpaka leo, bado jeraha la mauti bado halijapona. Ila jeraha la mauti lilianza kupona 1900 na ngapi? 29. Kwa mwaka huu sio kwamba jeraha la mauti lilipona mwaka huu, kwa sababu jeraha la mauti liliipiga Rumi katika sekta mbili. Moja, lilivunja ushawishi wa Rumi wa kidini. Mbili, lilivunja ushawishi wa dini wa Rumi wa kisiasa. Mambo ambayo bado mpaka leo Rumi inaendelea kuyagaini, bado haijafika katika piki. Wakati ambapo sanamu ya mnyama itafanya huko mbele tutajifunza, ndipo ambapo Rumi itakuwa imepona jeraha la nini? La mauti. Kwa hiyo nimeikazia hiyo ilieleweke vizuri, kwa sababu kuna watu wana notion hiyo ambayo si ya kweli. Kwa hiyo magazeti mengi yaliripoti ya kwamba tukio hilo la Kardinali Gaspari na Mussolini lilikuwa ni kutibu jeraha, heal the wound of many years. Vatican again at peace with Italy after long quarrel. Sasa katika Danieli 11 fungu la 40 inatuambia Vatican ama Rumi ya kipapa inapoanza kupona jeraha la mauti italipa kisasi kwa mfalme wa kusini kwa nguvu hii ya kikomunisti ambayo iliipiga jeraha la mauti mwaka 1790 ngapi? 98. Katika Danieli 11:40 sehemu ya pili inasema, na mfalme wa kaskazini atamshambulia, yani mfalme wa kusini, kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Ukiangalia Ezekieli 38 fungu la 4 inatuelezea hayo magari ya vita na wapandao farasi ni habari za nguvu za kijeshi kutumika. Lakini tukiangalia Ufunuo 19, Ufunuo 18 fungu la 19 na Mithali 31 fungu la 14, merikebu hizi za Kitimu zinawakilisha biashara. Kwa tunaona hii jinsi ambavyo mamlaka ya Rumi ya kidini iliangusha ukomunisti kwa kutumia vitu viwili. Kwanza, kupitia vita mbalimbali ambapo Rumi ilipata washirika wake, lakini pili, kupitia vikwazo vya kiuchumi ambavyo washirika wa Rumi walimsaidia kuwekea nchi zote zilizo katika mtazamo wa kikomunisti ili kuziangusha chini. Na tunaambiwa wakati huo rais wa Marekani alikuwa Reagan akishirikiana na Pope Paul John wa 16 ambaye alipofariki akaja Benedikti, walitiliana saini ya ushirikiano na wakatengeneza kitu walichoita Holy Alliance, umoja mtakatifu, kufanya kazi kwa pamoja ili kuangusha ukomunisti. Kwa hiyo wakafanya kazi kwa pamoja vile vile Biblia ilivyoeleza, kupitia vikwazo vya kiuchumi. Sera, nchi zilizokuwa na sera za kikomunisti zilikabiliwa na changamoto kubwa, aidha zikubali kuachana na ukomunisti ama zikiendelea ziendelee kubanwa kwa vikwazo. Na nchi nyingi zilizokuwa na sera za kikomunisti ambazo niliwaambia nyingi zilianzia wakati wa mapinduzi ya Ufaransa zilisalenda. Hata Russia yenyewe ilisarenda. Na kama unafuatilia historia, hata nchi yetu yenyewe nayo ilikuwa ina sera za nini? Za nini? Za kikomunisti ambazo hatimaye nasi tulizisalenda na kuamua kuingia katika mfumo wa demokratiki. Biblia inatueleza katika Danieli sura hiyo ya 10 ya 41 fungu la 40 kwamba mfalme huyu wa kaskazini atakapoishughulikia hii nguvu Ya kikomunisti, nguvu ya kikana Mungu, nguvu ambayo atheistic, yes, atheistic system ambayo inawakilishwa na mfalme wa kusini, haitaishia hapo, itaendelea na mapambano na mapambano mpaka kurudi katika utukufu ambao ilikuwa imeupoteza mwanzo, yaani kuelekea kupona kamili kwa jeraha la mauti. Na hapa tutaendelea kesho, tutaona ufafanuzi wa fungu hili la 41, Biblia inaposema tena ataingia katika nchi hiyo ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa kwa mkono wake, Edomu, Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Kesho tutaangalia ambavyo Rumi ya kidini imeendelea kugaini kimoja baada ya kingine vilivyoipoteza katika somo ambalo nitalipatia kichwa kinachosema mapinduzi katika nchi ya uzuri. Mungu atusaidie. Wakati Rumi ikiendelea kukusanya nguvu kutibu jeraha, sisi nasi tukusanye nguvu za kusimama upande wa Kristo wakati wa dhahama kuu inayojia ulimwengu. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.